Mtu anapokuja na tatizo, wewe unamsaidiaje? Unamwambia nini? Unamwambia nini mtu anapokuja na tatizo? Ana magonjwa, ana shida, ana mateso, ana hiki. Matatizo ni mengi kwenye hii dunia. Wengine wamefukuzwa hivi, wengine ndoa ni changamoto. Unamwambia nini? Una kitu gani ambacho unamwambia? Tumeokoka ili tuwe majibu kwa watu wengine. Hatujaokoka tu tukae na Yesu, tuje hapa tucheze, tuimbe, tububujike, tufanyeje, tuondoke nyumbani. Kuna watu kule wanakufa, wanataka wewe uende ukatamke uzima. Kuna watu kule wana shida, wana magonjwa, wana mateso, hawaelewi. Kuna sahihi watu wengine wanawaza kujiua. Wewe uko hapa, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni, unajua haleluya, mbinguni tambalale, tutaimba hosana. Lakini kuna mtu kule anahitaji wewe utoke hapa uende ukamwambie, sikia, Yesu yupo, atakusaidia. Toka hapa njoo kwa Yesu. Yesu anasaidia watu. In spite of kumpa mtu, kumsaidia mtu, leo na njaa, umempa unga, leo na hiki, umempa hiki, leo na hiki. Wewe mlete kwa Yesu. Ukishamleta kwa Yesu, akishaokoka, Yesu atampa unga, Yesu atampa mafuta, Yesu atampa kila kitu, Yesu atampa ada, Yesu atampa mme, Yesu atampa kila kitu anachohitaji. Acha kupeleka maelezo kwa mtu. Mtu anakwambia nina shida. Wewe baada ya kutoa suluhisho, baada ya kumwambia Yesu amsaidie, wewe unaanza kutoa maelezo, unaanza kuleta elimu. Unajua, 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 unajua. Wewe una kitu gani cha kumsaidia mtu? Oh, mimi sijaolewa na mwaka wa 3. Au unajua wewe shida ni shepu, unajua wewe shida wewe uombi, mwambie hivi, kaa vizuri na Yesu. Yesu anatengenezaga shepu, Yesu anatengenezaga sura, hata kama imebondwa bondwa na shetani huko, lakini Yesu anaweza kuikarabati ikakaa vizuri. Alafu wachumba wakaja wakasema, hey, huyu binti kumbe ni mzuri hivi. Kaa vizuri na Yesu. Mimi nishakuona mtu ana miaka 50 kaolewa. Sasa unaweza ukajiuliza, huyu miaka 50 anaenda kufanya nini huko kwenye ndoa? Ndo kaolewa na ndoa kubwa kabisa, na mabinti wa miaka 20 wapo kanisani wanaimba tambalale kwa Yesu, kwa Yesu tambalale, lakini mwenzako ana 50. Yamkini yule mume wake alikuwa anamuona na miaka 30. Yamkini nyinyi mnamwona na miaka 50, mwenzenu ana miaka anamuona na miaka 25. Na mkisema mzee, mwenzenu anamuona binti. Unaelewaga Yesu anavyotengenezaga watu? Nenda katoe suluhisho kwa watu. Huna suluhisho, kaa kimya. Huna uhakika na Yesu wako, kaa kimya. Usianze maelezo marefu kama vile unaandika Yesu. Watu hawataki maelezo, wanataka suluhisho ya majibu. Watu wana shida, watu wana mateso, watu wana vifungo, wanataka mtu ambaye atawatoa kwenye vifungo, sio maelezo marefu. Unajua mimi nina PhD, mimi nina hiki, unajua kwetu. Mwenzio anataka namna gani atatoka kwenye hayo maisha.